Mlimsikia Kamanda Muliro, kamanda wa kanda maalum mkoa wa Dar es Salaam. Tukio langu la kutekwa, yeye ahoji alivyohojiwa na vyombo vya habari, yani yeye swala la nani aliyoteka sio issue kwake. Nani walimteka NONDO sio issue kwake. Swala la usalama wa NONDO ukoje kwake sio issue. Swala ambalo ni issue kwake, mtu aliyetekwa anawezaje kupanda bodaboda? Mtu aliyetekwa anawezaje kwenda makao makuu ya sende polisi? Huwezi kulazimisha nende polisi. Mimi nimefungwa na pingu kutwa nzima tangu amenikamata saa 10. Nimekuja kuona tena dunia mimi usiku alipoenda kuniacha Coco Beach. Nimefungwa pingu, niko nazo muda wote. Mikono yangu imevimba mpaka sasa, vidole vyangu hivi viwili. Hichi hapa na hichi na hichi. Hakuna sisi kitu chochote, kuna ganzi. Kwa sababu misuli imekuwa damaged hapa kwa sababu ya pingu ambazo nilifungwa. Alafu mimi unaniambia niende polisi. Najua pingu anazo polisi, unaniambia niende polisi. Siwezi. Unasema kwa nini hakwenda hospitali? Huwezi kunilazimisha mimi niende hospitali. Kwa sababu na ili ndio najibu nimwambie kusema kwamba kwa nini hakwenda hospitali? Au unalazimisha, unaona kwamba ilikuwa rahisi kwangu mimi kuamua niende hospitali nisiende. Unadhani ilikuwa rahisi sana? Wakati nabebwa na bodaboda ilikuwa nipelekwe CCBRT, bodaboda niliyokuwa naye. Lakini tulijiuliza, ukinipeleka CCBRT hospitali watahitaji PF3 ili wanitibu. Mimi sina simu, sina ndugu, bodaboda ataniacha ataondoka, nani ataendelea kunishughulikia? Kwa nini hakwenda nyumbani? Mimi nakaa peke yangu na majeraha na maumivu, ananihudumia nani nyumbani? Na ningeenda nyumbani kesho polisi wangetoa taarifa NONDO apatikana nyumbani kwake amelala. Ili muendelee kusema kwamba masuala ya utekaji ni uongo, kwa sababu mtu aliyetekwa anaendeje nyumbani kulala? Na ndio maana nikaja makao makuu ya chama. Sasa wewe yote haya wewe unaona sio mambo ya msingi. Unahoji anawezaje kupanda bodaboda? Kwa nini hakwenda polisi? Kwa nini hakwenda hospitali? Alafu unataka mimi au Watanzania tuendelee kuamini jeshi la polisi kwa mazingira haya.